Yote. Lakini nilisikia Gaucho akisema oh, sijui watashika Wakikuyu Thika Road, sijui nini nini. Nasikia Nuru Okanga sasa amedeclare vita ya Waluya na Wajaluo. Hey, sasa nchi inaenda wapi? Kuongea ujinga. Nasikia mwingine anasema oh, sijui nani ya kununua ticket, sijui nani alikuwa amevuta bangi, sijui nani alikuwa amekuja na cocaine kwa acha bwana propaganda bwana, ongea kitu iko. Acha kuongea hivyo kufurahisha mtu ati ndio utumiwe pesa ujifanye mzuri. Acha ujinga bwana, we Gaucho bwana. Acha hizo vitu mnaongea ni vitu za ujinga. Mnaongea vitu hazi make sense. Mnaongea ujinga kabisa na hatutakubali hizo vitu zenye mnashinda mkiongea hapa. Hapa. Hiyo vita kaeni chini muongee, lakini msiiweke ni kama vita ya kikabila. Hata mimi naona kwenda shule ni kitu ya maana sana. Unajua watu wawili hata wakiambiwa waandike jina zao hawajui. Ukiambia Nuru Okanga andika jina yako hapa hajui. Ukiambia huyu jamaa mwingine anaitwa Gaucho hajui. Nao ni watu wazima, ni watu hata wengine wako na vipara kwa kichwa. Mimi nilikuwa najua kipara ni ukiwa na kipara we ni mtu wise. Kumbe ukiwa na kipara we ndio mtu hata huna akili. Hawa watu wawili ni watu bure kabisa. Sioni hapa mtu wa kudefend kwa sababu ni watu bure kabisa. Yes, kwa majina, yes. Yes, guys. Yes, kwa majina mimi naitwa White Sila, na kuna vitu zenye nikitaka kureact mbili tatu zenye nimeona zinaendelea hii Kenya, na hiyo ni kuhusiana na vita ya Salasya ya jana. Salasya niliona jana alikuwa pale Nyayo na akaweza kutolewa nje na Wakenya. Wakenya wenye walikuwa wamekasirika kwa sababu alikuwa maybe ameingililia baba au walikuwa supporters wa baba wenye hatukujua kama ni Wajaluo ama ni Waluya ama ni Wakikuyu ama ni Wamasai, kwa sababu baba si kiongozi wa Wajaluo, baba ni kiongozi wa Wakenya wote, kwa sababu ni mtu kura. Hata wakati alikuwa anasimama upresident uliona alipata kura kila pahali Kenya yote, kumaanisha kama kuna mtu atakuwa na mtusi basi ni vita ya Wakenya wote ama Mkenya kutoka side yoyote. Lakini kuna hao watu wawili, kuna mtu anaitwa Nuru Okanga na mtu anaitwa Gaucho. Kama Kenya saizi itachomeka, itachomeka kwa sababu ya hao watu wawili. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hao watu wamechukua hiyo vita ya Salasya, wameibrand ni kama vita ya kikabila. Mimi sikusikia Salasya akisema pahali kama Raila Mjaluo, yeye alisema tu Raila, na Raila ni leader kutoka hapa Kenya, ni kiongozi mkubwa hapa Kenya, Mwenye ana supporters Kenya yote. Lakini mtu anaitwa Nuru Okanga na mtu anaitwa Gaucho wamechukua hii vita, wameibrand ni kama vita ya kikabila. Na hata huyo Salasya ana brand hii vita ati ni vita ya kikabila. Jana nilisikia akisema oh, Wajaluo walinipiga, Wajaluo, Wajaluo. Please Salasya, wacha kuleta ukabila hapa Kenya bwana. Wewe ni kiongozi, simama na ukweli na wacha ukabila, kwa sababu hata president amekuwa akilia shida hapa Kenya kubwa ni ukabila, na wewe unataka kuweka hii nchi pali pabaya. Unataka hii nchi ikuwe kama Rwanda ama Congo, ilete vita ya kikabila. Mmesahau 2007 kenye kilifanyika hapa Kenya. Vita ya kikabila ni mbaya, inaweza fanya hii Kenya ichomeke hata na siku moja. Na viongozi wetu kama rais anasema hataki vita za kikabila, hataki mambo ya kikabila hapa Kenya, kwa sababu viongozi walikuwa wanajaribu kuleta ukabila ndio hao walirudishwa nyumbani. Na nyinyi mnataka kuleta vita za kikabila hapa. Hiyo vita kaeni chini muongee, lakini msiiweke ni kama vita ya kikabila. Hata mimi naona kwenda shule ni kitu ya maana sana. Unajua watu wawili hata wakiambiwa waandike jina zao hawajui. Ukiambia Nuru Okanga andika jina yako hapa hajui. Ukiambia huyu jamaa mwingine anaitwa Gaucho hajui. Nao ni watu wazima, ni watu hata wengine wako na vipara kwa kichwa. Mimi nilikuwa najua kipara ni ukiwa na kipara we ni mtu wise. Kumbe ukiwa na kipara we ndio mtu hata huna akili. Hawa watu wawili ni watu bure kabisa. Sioni hapa mtu wa kudefend kwa sababu ni watu bure kabisa. Watu hata wachangii kitu yoyote kwa hii serikali. Mtu kama Gaucho ana support baba ako kwa serikali. Gaucho, jibrand kama kiongozi mwenye uko kwa serikali. Si mtu mwenye wewe kazi yako ni matusi, ni kutusi watu, oh kabila ile, oh Wakikuyu, Wajaluo, Waluya, nini. President anataka kura palipo, anataka kura Western, anataka kura Mount Kenya, anataka kura Kila pahali, hata huko kwenyu anataka kura, lakini nyinyi msha brand vita za kikabila. Mimi sijawahi sikia mtu kama Raila akipigana akisema oh, Ruto ni Mkale, oh sijui nani ni kabila fulani, kwa sababu anajua umuhimu ya Wakenya kukua pamoja. Lakini nyinyi unajua 2007 ni kama mlikuwa mnanyonya bado, ni kama mlikuwa bado mnachunga ng'ombe huko ushago, kwa sababu kuna mwingine nasikia alikuwa anachunga ng'ombe, kuna mwingine nasikia alikuwa kijana mjanja mjanja hivi, eh? Nyinyi mlikuwa msituni ile wakati wa 2007. That's why hamuelewi kukuwa na amani ni kusema nini. So mimi kitu nilikuwa nataka kuambia, acheni kubrand hii kitu ni kama vita ya kikabila, eh? Kweni watu wangwana, penda nchi yenyu bwana, eh? Msitumike na viongozi kuleta ukabila, kuchochea, kwa sababu italeta vita. Sisi hatutaki tena vita hapa Kenya. Tunataka 2027 ikuwe kama ni uchaguzi, ikuwe free and fair na ikuwe na peace Kenya yote. Lakini nilisikia Gaucho akisema oh, sijui watashika Wakikuyu Thika Road, sijui nini nini. Nasikia Nuru Okanga sasa amedeclare vita ya Waluya na Wajaluo. Hii, sasa nchi inaenda wapi? Mi naomba president na DCI watafute hao watu wawili, Nuru Okanga na watafute Gaucho na watafute na Salasya pia, wawaulize maswali, kwa sababu hao watu ndio wataleta hii Kenya ikue tena kama 2007, na sisi hatutaki kurudi hapo, eh? Watu wengine wanalea watu wako na biashara zao, wengine ni wazazi wameanza familia. Sasa mkileta vitu kama hizi tena, si mtafanya watu wapoteze maisha tena? Nyinyi hamjui kama mjawahi poteza mtu kwa familia na mambo kama hii, hamjui uchungu yenye watu wanapitia hapa Kenya. Kama hamjui, fungeni hizo midomo zenyu, eh? Hata muende mbai nywele mweke kwa kichwa bwana. Mwache tu kuongea ujinga. Nasikia mwingine anasema oh, sijui nani ya kununua ticket, sijui nani alikuwa amevuta bangi, sijui nani alikuwa amekuja na cocaine kwa acha bwana propaganda bwana, ongea kitu iko. Acha kuongea hivyo kufurahisha mtu ati ndio utumiwe pesa ujifanye mzuri. Acha ujinga bwana, we Gaucho bwana. Acha hizo vitu mnaongea ni vitu za ujinga. Mnaongea vitu hazi make sense. Mnaongea ujinga kabisa na hatutakubali hizo vitu zenye mnashinda mkiongea hapa. Mnatuudhi bwana. Ongeeni fact, pigeni siasa safi. Eh? Lakini hizi siasa mnapiga ni siasa za ujinga za shilingi 2 na ni siasa zinaharibia hata president sifa. Kwa sababu wao wanasema kwa government. Eh? Mtu kama baba anaaibika kwa sababu sisi tuna support baba. Lakini watu wengine wenye wanamsupport ni watu wana watu kumbafu kabisa. Eh? Wanaharibia baba hata kura. Imagine baba 2027 akisema anasimama. Atasimama, Waluya watampigia kura, hawa youths watampigia kura kweli? Si wataona Wajaluo walipiga mtu fulani Nyayo Stadium. Na si Wajaluo walimpiga, hao ni Wakenya wenye walikuwa wamekasirika, Wakenya wenye walikuwa wamekasirika, si Wajaluo. Wacheni kubrand Wajaluo ni kama watu wa kupenda vita. Wajaluo ni watu wangwana sana. Mimi nina marafiki wengi Wajaluo pale Jacaranda, watu wazuri, wako na roho safi sana. Mi kazi yangu nafanya hata na Wajaluo. Na Wajaluo nafanya na Waluya, nafanya na kabila zote, na tunafanya kazi kwa upendo. Watu wangwana sana Wajaluo. Lakini huyu mtu kama Salasya amebrand Wajaluo vibaya, anasema oh, Wajaluo walinipiga, Wajaluo ni si Wajaluo. Jana kulikuwa na mechi. Hiyo game ilikuwa pale ni game ilikuwa Wakenya walikuwa pale, si Wajaluo. Haikuwa game ya Wajaluo. Na hakuna timu ya Wajaluo hapa Kenya. Unaona? Hata kama ni Gor, Gor ni timu ya hapa Kenya inasapotiwa na watu wote. Si ati ni timu ya Wajaluo. Wewe Salasya bwana, kuwa mtu muungwana bwana. Kuwa mtu muungwana. Wewe Nuru Okanga, kuwa na akili. Nyoa ndevu kuwe na akili. Ama uchonge ndevu at least ukae mtu muungwana. Eh? Wewe mtu mwingine, tafuta nywele. Enda kwa ule kijana pale Nairobi, huyu jamaa anaekanga watu nywele, tafuta nywele mzuri, piga kati mzuri ya nywele. Ukae mtu muungwana. Eh? Baridi na kupiga kichwa unakuwa mtu useless, unakuwa mtu hauna akili. Eh? Hizo siasa mnapiga ni siasa za peni mbili tu. Tafuta kujibrand kama wanasiasa wenye wako na heshima. Kama unajua wewe ni mtu uko na heshima zako, jibrand kama mtu uko na heshima. Lakini usiongee vibaya ati kwa sababu unajua watu wakireact utawatumia magoons ama unategemea nguvu za watu.
Kama nyinyi mnajiamini sana sana, huyo mtu namuongelelea anajijua. Kama unajiamini, itisha vita, mimi na wewe tupigane, mimi na wewe tupigane. Lakini usiseme hivyo kwa sababu unasema tutaenda pale Thika Road, tutaenda sijui wapi, ati kwa sababu unajua uko na watu wako wenye watakusupport. Tegemea nguvu yako, acha kutegemea nguvu za watu bwana. Wewe Gaucho, tegemea nguvu zako. Acha kusema ati oh, tutaenda, tutaenda, tutafanya, sema nitafanya, nitaenda Thika Road, nitafanya hivi na hivi na vile na vile. Usitegemee nguvu za vijana, kutumia vijana unawapea shilingi mbili tatu, wanaanza vita. Kama ni vita ulikuwa na plan kufanya. Na serikali iangalie huyu mtu ndio atafanya uchochezi hapa Kenya ya vita. Eh? Bure kabisa, bure kabisa.